Bwana asifiwe. Na wakati wa kuomba maombi ya namna hii, si watu wengi sana huwa wanapenda kuomba maombi haya kwa jinsi hiyo. Bwana asifiwe sana. Kwa wakati mwingine hata pale kanisani mkiandaa maombi ya kuombea taifa, usitegemee kuona watu wanakuja kwa wingi. Maana watu wanatamani kuambiwa leo mnakuja kufunguliwa. Haleluya. Watu wanatamani kuambiwa leo tunakuja kuombea baraka, kuja kuombea uchumi na vitu kama hivyo. Ukiongea mambo ya kitaifa wanaona kama si la kwao. Haleluya. Lakini kama taifa halitakaa vizuri, kama hali ya kitaifa, hali ya nchi, hali ya kisiasa haitakaa sawa sawa, wewe na hakika hata sisi hatuwezi kuabudu kwa amani. Bwana asifiwe sana. Kwa ni maombi muhimu sana. Ndio maana nyumba ya maombi tumeyaweka maombi haya na tutaomba mpaka tumalize uchaguzi mkuu. Amen. Kila Jumamosi ya mwisho ya mwezi ni maombi ya namna hii. Sasa tunapoenda kuomba kwa ajili ya taifa letu na hasa uchaguzi mkuu ulioko mbele yetu, natamani sana sisi kama kanisa usisahau kwamba tumekutanika hapa kama kanisa la Tanzania. Yaani sisi tumekuja kuwakilisha kanisa la Tanzania, mwili wa Kristo. Haleluya. Kwa maana tukikutana namna hii hata hatuulizani madhehebu yetu, ila tunajua sisi tumekutana kama kanisa la Tanzania. Bwana asifiwe sana. Na ndio maana kwenye wito wetu tunaita mtu kutoka katika kila dhehebu. Haleluya. Ili mradi ameitwa kwa jina la Bwana. Maana ndicho kitu Mungu amesema, ikiwa au watu wangu walioitwa kwa jina langu. Bwana asifiwe sana. Tutaanza na kipengele kinaitwa toba ya kanisa. Ukisoma Biblia utagundua Mungu alitumia manabii kusababisha viongozi wawepo. Haleluya. Mungu ndiye alitumia manabii kupeleka ujumbe ni nani atakuwa kiongozi. Mungu alitumia manabii kwenda kuwapaka mafuta viongozi. Mungu alitumia manabii kwa maana watumishi wake kuhakikisha kiongozi atakayetawala kwenye nchi ni yule ambaye Mungu amemkusudia. Haleluya. Leo kanisa tumegeuza mtazamo. Na si tu tunaenda tofauti, tumevurugwa na adui kiwango cha kuvurujika. Sisi kanisa, yaani tumevurugwa, hamjawahi kuona. Nitakuonyesha mambo machache. Ngoja nikusomee mstari unaotupeleka kwenye toba, alafu nikuonyeshe mistari kadhaa ambayo itakuonyesha kwamba kweli hapa tumevurugwa. Kitabu kile cha Yakobo, ile sura ya 4, Yakobo sura ya 4. Yakobo 4 ule mstari wa 8 mpaka ule wa 10, Biblia inasema hivi: mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi. Takaseni mikono yenu enyi wenye dhambi, na kuisafisha mioyo yenu enyi wenye nia mbili. Nataka uone lile neno wenye nia mbili, alafu nitakuonyesha kule mbele. 9, huzunikeni na kuomboleza na kulia, kucheka kwenu na kugeuzwe kuwa kuomboleza, na furaha yenu kuwa hamu. Mstari wa 10, jidhilini mbele za Bwana naye atawakuza. Au mwadhani ya kwamba maandiko yasema bure, huyo Roho akaaye ndani yenu, ndani yetu, hututamani kiasi cha kuona wivu, lakini hutujalia sisi neema iliyozidi. Kwa hiyo husema, Mungu huwapinga wajikwezao, bali huwapa neema wanyenyekevu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na ukienda kwenye ule mstari niliyokuambia umetupa kibali kuomba kwa ajili ya taifa, kwa ajili ya nchi, ule ambao mnaufahamu wa Mambo ya Nyakati wa Pili 7:14. Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba Na kunitafuta uso. Angalia kitu anachoanza nacho. Anaanza hawa watu watafute unyenyekevu kwa Bwana. Amen. Bwana asifiwe sana. Na kutafuta uso wa Bwana, maana yake kutafuta ukaribu na Bwana. Hapa anasemaje? Na kuacha dhambi zao. Haleluya. Haleluya. Kabla hatujaomba, Mungu anatamani kuona mioyo yetu inamtafuta kwenye kiwango gani. Mungu anatamani kuona tumenyenyekea kwenye kiasi gani mbele za Mungu. Mungu anatafuta kuona tunatamani kujitakasa kwenye kiwango gani. Kuna kitu anataka kwanza, maana kabla hajafika kusema nami nitaponya nchi yao, anakutafuteni kwanza hapa kwenye kujinyenyekesha. Kinachonifanya leo niseme twende kwenye toba kama kanisa ni kuvurugwa tulikovurugwa na adui shetani. Ametuvuruga na kutuharibu. Kitabu cha Yeremia sura 23. Yeremia 23. Ule mstari wa 20 na wa 21, alafu nitakuwa narukaruka na soma baadhi ya maeneo, ukiweza kusoma soma yote. Asema hivi: hasira ya Bwana haitarudi hata atakapokwisha kuyatimiza makusudi ya moyo wake. Katika siku za mwisho mtalifahamu neno hili kabisa. Mimi sikuwatuma manabii hao, lakini walikwenda mbio. Sikusema nao, lakini walitabiri. Tazama, mimi ni juu ya hao wanaotabiri ndoto za uongo, asema Bwana, na kuzisema na kuwakosesha watu wangu kwa uongo wao na kwa majivuno yao ya upuzi. Lakini mimi sikuwatuma, wala sikuwapa amri, wala hawatawafaidia watu hawa hata kidogo, asema Bwana. Mstari ule wa 39 na 40. Basi kwa hiyo angalieni, nitawasahau ninyi kabisa, nami nitawatupilia mbali pamoja na mji huu niliowapa ninyi na baba zenu, mtoke mbele za uso wangu, nami nitaleta juu yenu aibu ya milele na fedhea ya daima ambayo haitasahaulika. Haya ni maneno magumu sana ambayo yanasemwa kwa habari ya watumishi wa Mungu. Asema manabii hawa wameondoka na wameenda wamesema ambayo sikuwaambia. Wametoa unabii wa uongo na wamewakosesha hawa watu wangu hawa. Wakristo wengi wamekoseshwa kwa sababu ya watumishi wa Mungu ambao tunawaamini, tunajua hawa ni watumishi wa Mungu wako mbele zetu. Kanisa limekoseshwa kwa sababu ya watu kusema yale ambayo wengine imefika mahali mpaka wanawekewa maneno ya kusema mdomoni na watu wao ambao wanawapa chakula. Ninyi ni watu wa kanisa na najua mnafuatilia mambo ya kanisa. Nenda kwenye mitandao. Unabii ni mwingi kweli kweli. Unabii unaotoka kwenye watumishi wa kanisa mwingi. Kila mtu anatabiri cha kwake. Kuna watu wananena kinachotoka ni chakula walichokula. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na hili lazima waombaji tukae makini sana na hilo jambo. Rudi rohoni, mwambie Mungu, nahitaji nikusikie wewe. Nahitaji unifundishe wewe. Rudi kwenye neno la Bwana, mwambie Bwana, kwa neno lako nitakwenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu kanisa limefikishwa mahali pagumu. Na kile kikaribia wakati wa uchaguzi, shetani haachaji kujitokeza. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa huku kwa manabii huko sina shida sana. Maanake wote mnajua manabii wameinuliwa, wengine wengi hata sio wa Mungu. Wengine wameinuka tu manabii na wanatabiri vya kwao. Wengine wameinuka manabii ni wa shetani kabisa, wanatabiri vya shetani. Kwa hiyo nisumbui hayo manabii, unabii hainisumbui. Shida iliyonisumbua akili yangu. Ukiwa muombaji unayeomba kwa ajili ya vitu vya hizi taifa, chunga sana kuelekezwa kitu cha kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Chunga yeyote asikuelekeze cha Kuomba. Hata akikwambia omba staili, mwambie sawa. Ukienda kule kwenye maombi, omba kama Roho Mtakatifu anavyokuelekeza. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana unaweza korofishana na Mungu dakika moja. Haleluya. Omba kwa staili ya kumwachia Mungu nafasi. Omba ukimwambia Mungu mapenzi yako yatimizwe Tanzania. Bwana Yesu asifiwe sana. Samueli wa kwanza sura ile ya 8. Ngoja nikuonyeshe kitu, nikuonyeshe madhara ya maombi ya kuomba ovyo ovyo. Nataka nikuonyeshe hapo madhara ya maombi ya kujiombea tu ovyo ovyo. Na Mungu ni mwaminifu, anajua hawa watu wanaweza omba na mambo yakawa. Sasa niliposoma hapa niliogopa sana. Samueli wa kwanza sura ya 8 ule mstari wa 4 mpaka wa 7. Samueli wa kwanza sura ya 8. Hii ni hatari sana ya makuhani au watumishi wenye uelewa kuomba ovyo ovyo. Anasema hivi kwenye mstari ule wa 4 hata ule wa 7, anasema ndipo wazee wote wa Israeli wakakutana pamoja, wakamwendea Samueli huko Rama. Wakamwambia, angalia, wewe umekuwa mzee na wanao hawaendi katika njia zako. Basi tufanyie mfalme atuamue mfano wa mataifa yote. Kitu kilikuwa kibaya sana. Mstari wa 8, lakini neno hilo likawa baya machoni pa Samueli waliposema tupe mfalme atuamue. Na Samueli akamwomba Bwana. Sasa angalia mstari wa 7. Bwana akamwambia Samueli, isikilize sauti ya watu hawa katika kila neno watakalokuambia, kwa maana hawakukukataa wewe, bali wamenikataa mimi, ili nisiwe mfalme juu yao. Sasa nataka uone lile neno ambalo Mungu anamwambia Samueli. Anamwambia hivi, isikilize sauti ya watu hawa katika kila neno watakalokuambia. Nini maana yake? Unaweza omba vibaya. Unaweza omba vibaya. Sijui mnaelewa? Na Mungu akakupa. Sijui kama umeona hicho kitu. Ngoja nirudie. Unaweza omba vibaya kwa sababu umeomba kwa miemko. Hutaka kuomba katika neno la Bwana, hukutaka kumsikiliza Bwana, ukaingia tu kuomba vibaya. Sasa hiki ndicho kinachonipa shida, kwa maana kama makuhani na watu tunaowaamini wataanza kuomba ovyo ovyo. Hiki ndio kimenifanya lazima tusimame kwenye nafasi ya makuhani wa zamu ili tuombe visije vikatokea hivi. Mungu anaweza akakupa, sio kwa sababu anakupa kwa sababu ni kizuri, anakupa ili unyooshwe. Sijui umeelewa? Kasome vizuri hicho kitabu uone huyo mfalme aliyeachiliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Afadhali wangeenda kwa Samueli, Samueli ni nabii, wamwambie sema na Mungu wako sasa, tunajua umeshachoka na muda wako umekaribia kwenda. Sema na Mungu wako atusaidie, anatupa nani? Wao wanamwambia atupe fulani, atupe mfano wa wale, atupe kama wa Uganda, atupe kama wa Kenya, atupe kama wa Rwanda. Nani amekwambia? Wana wa Mungu hatuombagi hivyo, hatufananishwaji sisi. Sisi watu tunaombaga kupata kinachotoka kwa nani? Kwa Bwana. Kwa tunahitaji kwenda mbele za Mungu kwa toba. Kwa nini? Nabii nyingi tulizotabiri kama kanisa, maombi mengi tuliyopeleka mbele za Bwana kama kanisa, mengine ni maombi ambayo yanamkasirisha Mungu. Wengine hata Mungu alisema nao, lakini kile cha Mungu hawathubutu kusema. Kwa nini? Ana mtu wao anawapa chakula, na hawezi kusema kinyume cha mtu wao anawapa chakula. Ndicho tulichoitiwa kweli? Eti watu wa Mungu, ndicho tumeitiwa kama kanisa? Hatujaitiwa hicho. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Mungu atupe neema ya kurudi kwenye nafasi. Sasa sitaki kuendelea zaidi kabla hatujaenda kwenye maombi. Nataka tuishie tu hapo, alafu tuende mbele za Mungu kwa toba. Unapoenda mbele za Mungu kwa toba, naomba Mungu akupe neema. Beba kanisa la Tanzania.
Simama kwenye nafasi ya makuhani, simama kwenye nafasi ya manabii, simama kwenye nafasi ya watu wakubwa wa kanisa. Umwambie Mungu, tunakuja kama kanisa, tumekukosea sana, tumekukosea sana, tumeenda kwa jinsi ambavyo Mungu hukutaka twende. Bwana asifiwe sana. Naomba usimame kwa miguu yako, na watu wa praise mkae kwenye eneo lenu, na tutaenda mbele za Mungu kwa toba, tutaenda kutubu kama makuhani wa zamu. Na unapoenda kwa toba, mwambie Mungu turehemu kama kanisa. Mwambie Mungu tusamehe mahali pote ambapo kama kanisa hatujaenda vizuri. Mwambie Mungu tunahitaji neema yako ituvushayo, itupe kuweza kurudi tena kwenye njia. Maana lengo ni kumsihi Mungu atupe tena nafasi nyingine. Mahali ambapo hata tumeshindwa kuomba kama kanisa, Mungu atupe nafasi tena. Mungu atupe kusimama kwenye kile ambacho Mungu amekusudia ili nchi yetu ipite vizuri. Na adui akishaona mmegawanyika, unisikilize watu wa Mungu, adui akiona mmegawanyika anaanza kuleta chokochoko. Atapenyeza hii kanisani, atapenyeza hii kwenye siasa, atapenyeza hii kwa watu wa kawaida. Takuonyesha atakapofika kule mwisho kuna chokochoko zingine zimeingia, lazima tuzibane kwenye maombi, tuzibane kweli kweli mpaka tuvuke kwenye uchaguzi salama, tupite salama, hakuna damu itakayomwagika. Haleluya. Tupeni huo wimbo ambao Roho Mtakatifu anawaongoza.
Pendo kuu la Yesu lilitosha Kalvari, msamaha wa dhambi niliupata Kalvari, alinipenda Yesu akaingia gharama, msamaha wa dhambi niliupata Kalvari, alilipa kwa gharama, alilipa kwa gharama,
Tumesimama mbele zako kama makuhani wa zamu, kama makuhani wa zamu. E Bwana, tunajua ya kwamba Tanzania ni nchi yako, Tanzania ni taifa lako. Ndio maana umeiacha hata sasa bado tuko na amani, lakini tunajua ya kwamba mwovu Ibilisi anaiwinda Tanzania ili iwe nchi ya kumwaga damu, na ninajua kwa sehemu ametumia makuhani wa giza, wamemwaga damu, damu za watu, damu za wanyama, damu za ndege, ili kuimarisha madhabahu zao. Leo tumesimama na damu ya Yesu kama makuhani wa zamu kutangaza kwenye ardhi ya Tanzania kila damu iliyomwagwa ili kukamata akili zetu, ili kukamata fahamu zetu, ili kukamata mioyo yetu. Leo tunatengua hilo agano kwa damu ya Yesu, tunafuta hilo agano lililotamkwa, lililonenwa ya kwamba tunawakamata. Wewe uliye mwaminifu na haki, sante Jehova kwa sababu ya neema yako, sante Jehova kwa sababu ya pendo lako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Haleluya. Amen, amen. Nataka tukakemee roho za vurugu na roho za chokochoko. Huwa zinaanza na chokochoko, mwisho inakuwa vurugu. Amen. Wale mnaoingia kwenye mitandao, nafikiri mmeona wale Gen Z wa Kenya wanavyotutukana. Amen. Na tulikuwa kimya, na nimeona Mtanzania mmoja mmoja anaanza kujibu. Umeelewa? Kukaa kimya na kwenyewe ni jibu. Bwana asifiwe sana. Oya, shetani anatumia chokochoko ndogo, alafu zinakuwa, alafu ghafla kinakuwa kitu kikubwa. Haleluya. Kenya kuna Watanzania wanafanya kazi kwenye taasisi mbalimbali. Kuna Watanzania wanafanya biashara, wengine biashara ndogo hata za umachinga. Kenya kuna Watanzania wanaenda na kurudi. Mimi ni mmoja wapo ambapo siku za nyuma nilikuwa naenda kupeleka mizigo na naenda nachukua mizigo naleta. Kwa Nairobi kukawa kama nyumbani. Hizi chokochoko zimeweza zikalazimisha kukatokea shida, tukakuta watu wetu kule wanaumizwa. Bwana asifiwe sana. Na shetani ni mjinga kweli kweli. Usifikiri zimekuja sasa hivi kwa sababu gani? Anaona uchaguzi hapo mbele. Amen. Haijalishi kuna wengine wanaweza ona chokochoko ni sawa, lakini usione ni sawa. Usijaribu kuona sawa. Na eneo moja la kuchunga sana, ukiona rais anatukana usifurahi. Sisi tunaelewana? Usifanye nini? Usifurahi. Kabla hajatoka hapo kwenye kiti, huyu ni rais na ndiye Mungu anayemheshimu kama kiongozi mkuu wa nafasi hiyo. Sisi tunaelewana watumishi wa Mungu? Kwa hiyo wakijaribu kumshambulia, si tu anamshambulia yeye, anamshambulia na si wale ambao mnasikiliza sana, wale ambao mnasikiliza hawaishi kumtukana rais, lakini wanatukana na sisi, wanasema hatujasoma. Wale ambao mnafuatia mtaona wana hata kizungu hamjui, na mwisho aje wakasema ninyi ndio ambao mna viwete wengi, wako wapi? Si nani amesikia hilo neno? Asema mna viwete wengi sana wako Kenya. Ukishasikia maneno ya namna hiyo usiache yapite hivi hivi. Usiache yapite. Haleluya. Si kweli kwamba sisi ndio tuna vilema wengi walioko Kenya, si kweli. Haya ni maneno ya kashfa ambayo lengo lake ni nini? Choko choko na kuleta ugomvi. Sisi tutasimama kuyafuta kila neno lililozungumzwa. Amen. Na tutakemea kila mapepo Kuleta vurugu. Hayo mapepo tunastopisha mara moja kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu, hayaruhusiwi kuendelea, maana wanalenga hapo tunapoenda. Wewe fikiri saa hizi bado kampeni hazijafunguliwa. Fikiri ingekuwa kila mtu ameshafunguliwa kinywa saa hizi cha kunena, ungeona vurugu kubwa kuliko unayoiona. Saa hizi bado watu kampeni haijafunguliwa, hawajaruhusiwa sana kusema, na shetani anaanza kuchomeka chokochoko. Lazima tuzipinge kwenye ulimwengu wa roho mapema. Haleluya. Maana wakisimama kwenye majukwaa ya kampeni wamefunguliwa, wamepewa nafasi ya kuongea chochote, hapo wanaweza wakawajibu vibaya. Alafu ikatoka kwenye kuona ni watu wa kawaida wanajiita Gen Z, ikahamia kwenye viongozi wa kiwango hicho. Kama ni wabunge wanatukana na kule wakatukana. Ukiona imefika kwenye level hiyo ni mbaya, inaweza kusababisha hata mahusiano ya nchi na nchi yakaondoka, ukaona mipaka inafungwa. Afu tunaotegemea Kenya tukakwama, na Wakenya wanaotegemea Tanzania wakakwama. Tutaingia huko kukemea hizo roho. Utaingia tu kukemea kila pepo la chokochoko, kila pepo linalojaribu kuleta ugomvi, kila pepo linalotumiwa ili kuvuruga wale watu wa Kenya na Watanzania wengine ambao tayari wameanza kujibu. Mungu akawanyamazishe, vinywa vyao vinyamazishe, maana sisi ni watu wa amani, tunataka tuende na amani. Hebu anza kuomba. Baba, katika jina la Yesu tunatangaza leo kwamba hii ni nchi ya amani. Umetupa Tanzania yetu kuwa Tanzania ya amani katika jina la Yesu. Tunakuja mbele zako kwa sababu tumeona upepo wa mashetani ambao umeachiliwa kuleta chokochoko, roho zinazoachiliwa kutukana kiongozi wetu na kutukana viongozi wa Tanzania na kuwatukana hata wa Tanzania katika jina la Yesu. Tunajua hizo ni roho za uharibifu, ni roho zilizo kinyume, tunazikamata kwa jina la Yesu. Hayo mapepo yanayoinua vinywa vyao tunayakamata kwa jina la Yesu. Hayo mapepo yanayosababisha ili ugomvi utokee kwa jina la Yesu tunakamata, hayatafanya kazi ndani ya Tanzania. Hii ni nchi ya amani, tunatangaza amani juu ya taifa letu, tunatangaza amani juu ya nchi yetu katika jina la Yesu. Hakutatokea ugomvi Tanzania na majirani zetu, hakutakuwa na ugomvi. Mapepo yaliyokusudia ya kwamba ugomvi uinuke, leo tunayazima, leo tunayazima kwa jina la Yesu. Leo tunayakata kwa jina la Yesu. Hayatafanikiwa. Roho za chokochoko, roho za magomvi, roho zinazoinuka zilizoachiliwa kutoka kuzimu, zilizoachiliwa kutoka kwenye madhabahu za giza, hizo roho za uharibifu tunazikamata, tunazifunga kwa minyororo ya mbinguni, tunazitupa kwa jina la Yesu. Hazina mamlaka juu ya taifa hili. Hili ni taifa la Bwana, taifa la amani. Tuishi kwa amani, tumuone Bwana akitupa kukaa kwa uhuru katika jina la Yesu. Ninatangaza neema yako, natangaza uhuru wako ukapate kutamalaki juu ya nchi ya Tanzania katika jina la Yesu. Asante Yesu, maana wewe ndio unayetenda. Tunanyunyiza damu ya Yesu kila mahali ambapo hizo roho zilipewa sadaka. Tunanyunyiza damu ya Yesu kila mahali ambapo hizo roho zilinena uharibifu. Hiyo damu ya Yesu ikanene mema, damu ya Yesu